Matatu kuhusiana na hili.
Asante, ndio utandawazi. Kila kitu ni utandawazi, mavazi utandawazi. Yaani mtu anataka aje amevaa chupi kanisani. Yaani rais akisema jamani ruksa, mtu asibuguziwe hata amekuja kanisani amevaa chupi, yaani wanawake watafurahi sana sana. Yaani hata hivyo wanavyokuja wamevaa hivi, baadhi ya wengine wanachukia tu basi tu, ni kwa sababu sheria bado haijaruhusu. Lakini tayari sheria ya akili zao wanatamani waje uchi. Nafurahishwa sana na dhehebu moja zuri sana, zuri sana, mavazi yao, mabinti wazuri sana, wanafanya mambo yao ajabu ajabu huko, lakini wakienda kwenye ibada, kwenye nyumba ya ibada ya Mungu wao, wanakwenda wamejistiri vizuri sana. Huwezi kuona nyama za goti, sijui mapaja, Zuri sana. Sasa hivi mtu anataka avae kale kataiti kaonekane. Unaona? Au ni wacha Mungu? Hakuna ucha Mungu hapo bwana. Yaani mtu anatumia andiko eti kama nikahubiri injili. Hakuna injili hiyo. Wala huyo anayevaa hivyo hawezi kupeleka injili. Hapeleki. Muulize amepeleka kwa nani na wapi? Ni uongo mtupu. Mavazi, kusuka ni ibada za shetani. Kama wewe humchi Mungu, ufuate maandiko. Biblia imesema ujistiri vizuri. Sawa? Mjistiri. Mungu vazi yake inasema nimefunika miguu kubwa, nimetanda pale kwenye kile chumba chake patakatifu. Vazi la nani? Ikiwa kama Mungu vazi, na Yesu anasema ni yeye ni nuru, ni utukufu. Vazi lake. Huyu Mungu tunayemwabudu vazi lake ni nini? Tulishawahi kuzungumza hili. Yesu alisema kwamba nao wananiabudu bure. Yaani sijui kaona kwamba mtu amekuja hapa na mavazi, amevaa nguo fupi, anasema kwamba tu anamcha eti ndiye anampenda Yesu. Hamna. Basi tunabaki kubebeana mizigo kama Biblia inasema abebeaneni mizigo. Na kwa sababu haturuhusiwi kuhukumu, basi unawaacha waje. Lakini sasa je, lile dhehebu lenyewe mbona watu mabinti zao wanakwenda msikitini wamevaa vizuri, je wao eh? Kwa hiyo mabinti wale wenyewe hawataki kuvaa hivyo, hawataki kujitoa uchi. Eh? Na binti yuko pale bwana vipi, lakini wewe ni hey, wewe umevaa hivyo. Kwanza siruhusiwi hata kuacha kichwa changu kikae wazi. Nasema hawa ndio wangekuwa Sabato sasa. Hawa ndio wangekuwa, wao ndio wacha Mungu kweli kweli hao. Ingawa anatamani lakini bado imani yake anaona aibu kwa Mungu wake. Anaona ya ulimwengu haya ngoja yapite bwana. Lakini sisi wa Kristo hapana. Oh bwana, Yesu alisema viache vyote vikue. Ngano na magugu. Kwa hiyo huyu wewe umeamua kuwa gugu. Mimi ile ndio ngano sasa, wale wanaokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu kwa hofu. Piga. Kuna binti mmoja anakujaga hapa bana, anampenda. Binti mmoja huwa anakuja hapa kanisani. Yeye sio Mkristo. Anafanya kazi za ndani kwa nyumba ya Mkristo mcha Mungu. Yule binti yeye akijua tunaenda kanisani, hajawahi kuvaa vinguo vibana, anavaga sketi yake kubwa au gauni ndefu. Alafu amepiga ushungi, ameufunika, kafunga vizuri kichwani hapa, ameacha kauso kake kazuri, kanapendeza. Yaani wewe nikimwona nasema yes. Huyu ndiye binti mcha Mungu. Huyo. Unaona? Sasa wewe ambaye wewe ndiye unayefanyiwa kazi na ile binti, umekuja umevaa nguo imebana inavutia nini, unasema hey, mtu hata akitembea barabarani, yes. Hapa tunazungumza vibaya sana hapa. Wakristo hao. Wakristo hao. Cheki, Wakristo hao. Kama Mkristo umevaa na mtu anayekwenda baa, hata kwenye baa kuna watu wameenda wamevaa vizuri. Sasa hivi ndio zimekuwa suruali hizo, acha. Fundi nishonee kisuruali.
Biblia imesema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamke.